Mji wa Korogwe umekuwa na changamoto sugu hasa juu ya swala zima la maji. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kuyatoa maji ya mto Pangani na kuhakikisha mji wa Korogwe, mji wa Handeni, mji wa Muheza pamoja na mji wa Pangani unatumia mto huu na kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 171 na mkandarasi yuko site na sasa wameshalipwa advance payment. Imani yangu mradi huu utakapokuwa umekamilika utaweza kumaliza kabisa tatizo la maji. Lakini sasa hivi tumeona kabisa adha ambayo imeipata wananchi hawa wa Korogwe, na tunajua ndio mradi mkubwa unajengwa. Sasa kwa muda huu wanaishije? Kwa jitihada kubwa ambazo tumezifanya za muda mfupi ni juu ya uchimbaji wa visima zaidi ya 7 ambavyo vitaweza kuingizwa kwenye mfumo ili wananchi hawa wa Korogwe waweze kupata huduma ya maji safi na salama wakati wakisubiri mradi huu mkubwa wa chini ya bilioni 171 ambazo zimetoa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na imani miezi 3 tutakuwa tumeshaukamilisha ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama. Na tumeomba uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wote akiwemo Mheshimiwa mbunge kusimamia na kufuatilia swala la utoaji wa fedha. Sisi kama Wizara ya Maji tutazitoa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tuna rescue hali wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Tunavyo vyanzo vya maji tunavyovitegemea, vingi vimevamiwa na makazi na huduma mbalimbali za kijamii. Hapa niombe sana serikali na kuielekeza vyanzo vyote vya maji, wale waliojenga, wanofuga, wanolima kwenye vyanzo vya maji, ili kutunza matunzo mazuri ya hiba ya nchi yetu, sababu maisha ni maji. Wakulima wanahitaji maji, wafugaji wanahitaji maji, lakini na sisi maisha yetu ni maji. Kwa hiyo lazima vyanzo vile tuvitunze, na kuvitunza lazima serikali mfanye ziara katika maeneo hayo, na baada ya ziara muende sasa yale maeneo walioingia ndani ya vyanzo vya maji wote wahame. Hii kazi tusifanye kwenye muhali. Na hii wanasiasa wenzangu, lazima tuwe mbali kidogo na jambo hili.
Tutaendelea kuhakikisha watumishi ambao wa maji ambao kwenye wilaya yetu wanatimiza wajibu wao. Tutawasimamia watimize wajibu wao, kwa sababu tunafahamu maji ni uhai, na kiu kikubwa cha Wanatanga, Wanakorogwe ni kuona kwamba adha ya maji inatokomea. Lakini sisi tunaangalia Korogwe kwamba imekaa kimkakati, tunataka viwanda vije hapa, tunataka kuwe kuna masuala mbalimbali ya usafirishaji uje hapa.
Hali ilikuwa ni ngumu sana katika mtaa huu kwa muda mrefu, watu walikuwa wanaishi kwa mazingira magumu. Kweli tumewekewa mabomba ya maji, lakini maji yenyewe hayo yanatoka saa 8 za usiku. Kwa hiyo ni shida kubwa kwa kina mama kuweza kubeba ndoo saa 8 za usiku. Ndoo yani maji ya idara ya maji kwa wastani yanatoka saa 8 za usiku. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana, tunaogopa kwa sababu unaweza ukatoka ukabeba ndoo ya maji ukapigwa jiwe, labda mtu anatoka kwenye shughuli zake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, tunamwombea sana Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu katika uongozi wake na ampiganie haki.